Shule.
Mama, mimi siendi bwana.
Hebu nenda shule. Nenda shule.
Mama, mimi siendi.
Utaenda shule nakwambia. Yaani wewe shule, kwani upendi kwenda shule wewe mpumbavu mkubwa wewe?
Asa mama, shule zangu zimefunguliwa leo tu. Niende leo leo. Mimi naenda kesho kule.
Asa hiyo shule baba yako mpaka unajipangia. Nimekwambia mbona nenda shule. Hebu chukua begi, nenda shule. Mpumbavu mkubwa wewe. Lione hivi. Afu baadaye unapata mimba za utotoni kwa ajili ya upumbavu mkubwa wewe. Na usipofika uko shule wewe. Ufika uko shule, usipofika uko shule. Mpumbavu mkubwa, muone vile.
Haya udugu wangu, shida nini? Mbona roho imekuinama hivyo eh? Roho imekuwa nyeusi nyong'onyo, hata ueleweki udugu wangu, shida nini?
Yaani rafiki yangu, yaani nitakuwaje na raha? Yaani sina raha hata kidogo hapo unaponiona. Moyo unaniuma huko tuku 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 tuku. Kwani unafikiri kuna lingine zaidi la huyu mtoto wetu? Mtoto hataki kusoma. Mtoto haendi shule. Yaani hata sijui nifanye nini. Ninajitahidi kadri ya uwezo wangu mimi. Ninajitoa, ninajinyima kwa ajili ya mwanangu. Roho inaniuma, hata chakula hakipiti. Namfikiria huyu huyu tu mwanangu.
Udugu wangu, hiyo ni kweli. Sasa hivi watoto kwa kweli wamekuwa na mitihani mingi sana, ila mimi nilikuwa nina wazo shoga yangu, yaani nilikuwa nakushauri ni bora tungempeleka kwenye maombi, angalau mashehe wafanye visomo, asomewe visomo vya rukia, aandikiwe hata kombe, tayari anaweza akafanya mabadiliko. Na kama ikishindikana hivyo, basi angalau tuende hata kwa waganga wa kienyeji, shoga yangu, ili mradi tu tuweze kumuokoa huyo mtoto, kwa sababu hapa tulipo hatuwezi tukajishukuru tuseme kwamba eti tayari tumeshamshindwa. Si kweli, hawezi kuharibika mikononi mwetu, ibidi tufanye mapambano. Kwa hilo mimi ndo wazo langu, ndugu wangu. Sijajua wewe unasemaje kuhusu hilo.
Kwa mganga? Hapana shoga yangu, umefika mbali sana. Hayo hayo tu maombi yanatosha. Yanatosha dada. Kwa mganga bado mapema.
Basi sawa ndugu yangu, hapa inabidi tuwe ufanye maandalizi. Muda wowote wewe ukiwa tayari niambie udugu wangu, tuweze kumuokoa mtoto bado mapema.
Mimi nashukuru sana shoga yangu, sana. Mimi shida zangu zote, siri zangu zote ni wewe. Nikampe nani kumbe mwingine? Na ndio maana kila kitu changu wewe unakijua. Ndugu yangu usiniache, nitaaibika, nitaadhirika. Huyu mtoto wetu kama unavyosema, na bado mdogo, hawezi kutushinda. Hivi mimi na wewe kweli tushinde mtoto mdogo kama yule?
Hapa
Mimi nakuomba sana. Kwanza nakushukuru mno kwa kunipa hayo mawazo. Nakushukuru ndugu yangu. Mungu atujalie tuzidi kushukuriana hivyo hivyo. Langu liwe lako, siri yangu iwe siri yako. Nashukuru sana ndugu yangu.
usijali udugu wangu, mimi na wewe tuko pamoja, hatujawahi kushindwana na hatutakaa tushindwane, ila tu sasa nikuombe basi shoga yangu, basi na wewe punguza mawazo basi, angalau hata kile chakula kula. Hasa usipokula itakuwaje?
Asante sana ndugu yangu. Yaani leo naona nitalala kwa amani kabisa. Ila shoga yangu usichelewe. Huko kwenye maombi hata kesho mimi niko tayari mbona. Haya, nenda shule binti yangu. Umesikia? Hasa hivyo wanawake wanasoma na hata ukipata kazi nzuri na uzuri uliokuwa nao mwanangu utazidi kuwa mzuri. Umesikia mwanangu? Unasubiri nini?
Nini tena? Hela shule.
Nitaka nishangae mwanangu, bila ila shule wewe shule inaendeka. Haya mwanangu. Hapa. Sio tena huko kajibane bani utapata vidonda vya tumbo. Uende ukale.
Hii mama, 2000. Mimi nakula miogo tu na juisi.
Kumbe miogo na juisi mwanangu inatosha. Usiwe na wasiwasi mwanangu, wewe nenda kale na nakujua leo nakupikia bwawa na maharage. Ukirudi na bwawa na maharage utaukuta.
Haya sawa mama, usijali. Alafu mama, na kuhusu ile la mtihani
Si kesho kutwa ameniambia unafanya mtihani. Kwa hiyo mimi kesho nakupa hela mtihani. Wala hata usijali hiyo wewe nenda kale. Kesho kutwa hiyo hiyo mimi nakupa hela mtihani.
kesho kutwa tena.
Basi hata kesho haya tumalize msoso. Nitakupa hela mtihani yani.
Haya sawa. Kesho tena sio mbaya nikukumbushe. Ujiongeze mwenyewe.
Kusoma ni muhimu. Tena mtihani unakuja sitaki max ndogo.
Haya.
Upande mwanangu. Umesikia?
Haya mama, naenda mimi.
Haya masomo mema mwanangu eh.
Haya bye mama.
Kitoto changu kizuri eh. Haya masomo mema eh.
Haya.
Ila muona leo umeua. Umeupiga mwingi sana leo. Unajua mtu akikuona anakuona kama katoto hivi, lakini mambo yako. Yaani mtu akikuona hivyo unajua anakudharau, lakini
Wewe tena baby. Ila sema leo nimeenjoy hata mimi.
uona sasa.
Sana. Yaani hapa nikienda nyumbani kama sio mimi sio toka shule.
Kesho da yake hivyo hivyo. Unasema naenda shule unakuja hapa. Ila sasa hivi nataka nikununulia baya, ukaona kuja unavaa baya ukitoka kwenu. Toto mbona wewe?
Haya. Sasa mpenzi, itabidi mimi niondoke. Unajua tena nyumbani.
Ah, sawa. Sasa vipi kuhusu hiyo hela?
Yaani wewe acha tu. Kila siku namwimbisha mama kuhusu hiyo hela. Ananipeleka huko anirudisha huko, hata sasa nifanyeje?
Unasemaje?
Sema kesho kutwa akasema ananipatia. Kwa hiyo akinipa nitakuletea.
Kwa nini unaambia hii hela ya nini? Sasa wewe umeona wapi hela mitihani nasubiri mpaka kwambia hadi kesho kutwa? Wewe utakuwa unazingua unajua wewe.
Sasa kwa hiyo mpenzi, wewe unataka hela unataka mimi?
Mimi kifupi umeniuzi. Sasa kama huna hela hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kufanya nini hapa kwa mpenzi wangu?
Kwa kama mpenzi wako anakuja bila hela tumekubaliana vipi naye? Mbona unajitoa fahamu wewe? Ha? Umezingua in short yani.
Mimi nishakuja hapa, hela akinipa kesho kutwa nitakuletea. Mimi hapa ni kwa mpenzi wangu.
Alafu ukiongea mimi afu hela unanionyesha kidole wewe vipi wewe? Njoo hapa, kaa hapa. Mjinga ni wewe unanionyesha kidole afu hela huna. Wewe mniangalie. Toa mikono nisikilize mjinga wewe. Nisikilize. Siku nyingine usije ukapita katika ule mlango kama unajijua una hela. Mjinga mwanamke wa maana kumbe toka hapa. Mjinga wewe. Mimi najitahidi hapa nachakalika kumbe huna chochote mjinga wewe. Unanisumbua bure unanitoa jasho hapa. Mjinga mkubwa. Sasa kwa nini usingesema huna hela nikakufukuza muda ule ule? Ole wako uje hapa bila hela hapa. Fala kweli huyo mtoto huyo.
Vipi?
We mbishi. Sisi ndo tunajua mipira siku zote. Wale Barcelona wanarukaruka tu lakini kwa Inter lazima wakae.
Ndio hivyo tu. Si unajua Barcelona vitoto vya 2000 vingi, utoto mwingi, lakini Inter Milan hata hivyo ameponia hivi mwanangu.
Hivi.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja mwanangu. Unajua bwana, ndio michezo unayoleta ni hatari sana na itakukarimu maisha yako.
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia michezo unaoifanya hujui?
Wewe sema unamaanisha nini? Mimi nina michezo mingi. Wewe unamaanisha nini?
Unajua mchezo wa kutembea na wanafunzi ni michezo hatari ndugu yangu. Kwa mimi ninachokushauri, achana na michezo ya kutembea na wanafunzi. Alafu isije kutosha huu wakati wa mama Kizimkazi, ndugu yangu tutakusahau.
Ah. Kwa mwanangu unamaanisha mimi niachane na Mona, si ndio?
Ndio maana yake mwanangu. Unajua mimi hadi nakwambia haya, unajua mimi nakupenda mwanangu, mimi sitaki upotee.
Sikia bwana, mimi naona una Aloston. Kula kitu kwanza hicho. Aloston anakuzingua wewe. Kula kitu uko refresh, lete habari nyingine. Mambo ya wanafunzi si niachana nayo, wewe sio jamhuri.
Sio kwamba nalosoka ndugu yangu. Unajua ni familia yangu ndio maana mimi nakwambia haya. Kwa nini sijamfuata mtu mwingine nikamshauri haya? Nakushauri wewe.
Oa Msomali, hebu nisikilize.
Kizaka alikuwa
Mkausha bwana wewe vipi babu? Eh? Wewe unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Mimi nishakuomba ushauri kuhusu mapenzi? Nimeshakuomba ushauri au shobo tu? Nisikilize, wewe unajua bwana mdogo sana. Mimi nimekuzidi vingi, afu mimi nimeona mengi kuliko wewe. Wewe huwezi kunishauri mimi kuhusu mapenzi. Afu unajua mimi ninachokipata kwa ule mtoto. Hebu achana na hizo habari, habari nyingine.
acha kujidanganya mshikaji wangu. Wewe una target gani na yule binti mwanafunzi? Utapata nini kutoka kwa yule binti? Atakupa nini haswa ambacho wewe ambacho hujawahi kukipata kwa watu wengine? Wewe unataka nini? Una jambo lako pia ukweli, una lolote wewe mwanangu pale.
Nisikilize. Nisikilize sawa, mimi sina lolote sawa. Lakini siku mambo yangu yakienda sawa, sitaki shobo. Wewe mimi sina lolote. Niache. Niache kama nilivyo na mambo yangu.
Ila sikia nikwambie kitu kimoja. Hao wachumba wa shule hao ndio sebule za jela. Sasa ashumu wewe ndewa, mimi ninavyokujua kichwa chako kilivyovurugwa, ndio umegundua kuna muuni anamnyemelea dada yako afu ni mwanafunzi. Wewe ungefanyaje?
Vipi Mona?
Safi. Umetoka wapi tena huko?
Nimetoka nyumbani nilikuwa naelekea kwenu.
Haya, kwa nini mbona unaanza kunitisha?
Unajua ni wiki sasa sijakuona shule. Shida ni nini?
Umeanza hivyo basi stori zako. Alafu siku mbili hizi mimi sijisikii vizuri. Yaani nahisi naumwa. So nikipona nitarudi shule.
Mona, mimi sio mgeni kwako. Unaendekeza sana mapenzi. Na nakwambia ndugu yangu, mapenzi hatakusaidia kitu chochote.
Sikiza nikwambie rafiki yangu. Wewe usome, usisome. Wote tunachanganyika sehemu moja. Dai ni moja. Udu wangu mimi nikwambie, kama umekosa story naondoka sasa hivi. Bora nipigie ngonjera nyingine tu hapa.
Sawa ndio, lakini ni mwaka mmoja tu. Vumilia umalize ufike hata hiyo form 4 Mona. Hivyo unapenda mamako kila siku anavolia vile? Eh? Unapewa hela ya shule, shule ufiki.
Nisikilize. Wacha nikuache. Ukipata story utaniita, sawa? Kama story za masomo niache baba. Nishakwambia kwanza naumwa. Nikipona nitarudi shule. We vipi?
Shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Salama.
Mbona leo mapema?
Mama, nimemuona dada kasimama tena na mwanaume.
Wapi umemkuta?
Njia hapo, njia panda.
Sio kweli, utakuwa umemfananisha wewe.
Ah, sijamfananisha mama. Dadangu namjua.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi yuko hapa.
Sijajua.
Sasa sikiliza, mimi nataka nikupe kazi ya kuanza kumfuatilia dada yako anapotoka, anapoingia. Popote pale utakapomkuta lazima uniambie. Si unajua wewe shujaa?
Ndio mama, unaona?
Afu kidume wangu. Nakuamini sana ujue. Na nitakuongeza pesa ya shule, umesikia?
Sawa.
Uifanye hiyo kazi.
Pa Man City, PSG.
Hey. Simama bwege wewe, unaongea na tajiri unataka ukae wewe nani? Eh? Ukimwona tajiri utakiwa mchangamkie. Unajua ukinyonge nyonge wako, bwege bwege wako utakufa maskini mbwa wewe.
Unajua leo ni tofauti na siku zote unapokujaga kijiweni mwanangu. Hebu tuhabarishane, mbona leo shamla shamla nyingi? Kwani kuna tatizo gani au kuna kipi kimekupata nini? Hebu nieleze.
Wewe sikiliza bwana Msomali, sio kimenipata nini? Yaani nina furaha kwa sababu mimi nakuwa tajiri. Hivi unione hata nina mabadiliko kidogo. Maana nyota njema inaonekana asubuhi, hata ngozi ukinusa sasa hivi. Nusa.
Nasikia tu alfa mavi ya kuku mwanangu.
Mavi ya kuku.
Kumbe wewe unaotaka umaskini. Sasa sikiza nikwambie. Unajua mimi nilipanga kabisa nikipata huu mzigo wangu wa hela, nyinyi maskini maskini niachane na nyinyi. Nianze kudili na kina Mo Dewji, kina GSM, kina Dangote. Ila wewe nilikuwa nakufikiria kwa mbali kwa sababu ni mshikaji wangu, tumetoka mbali. Sasa ninavyokuona mpumbavu, una akili, lakini kama ungekuwa unaniunga mimi mkono, mimi siwezi kushinda kukupa bilioni 1 ukabeti wewe. Ukichukua bilioni 1 ukimpa Simba pale, unakufa maskini wewe. Sina unatajirika, lakini wewe mpumbavu. Sasa nisikilize. Ile mipango yangu nilikuwa nakwambia kuhusu yule mtoto Mona yule. Mipango sasa hivi imeenda hivi, yani asilimia 99.9. Kasoro nukta hiyo niwe tajiri ndugu yangu. Kwa hiyo kama unataka ungana na mimi, ila kama unajiona sijui nini nini, endelea kusugua makalio yako hapo mpaka swali itoboke. Mimi sasa hivi tajiri hapa maskani mtanitafuta kwa tochi.
Sasa wewe kwa yule mwanafunzi utapata nini ndugu yangu? Labda mimi nikushauri kitu kimoja ambacho hukijui. Hapa mtaani pakisema patokewe ugawaji wa tuzo, kwa wewe tuzo yako ipo. Yaani kila mtu yule analijua. Bwana Sharuku mzee wa kunyanyasa hisia za wanafunzi, wewe unafaa mwanangu. Kwa wewe hiyo ya kwako, ila kwa vitu vingine hivi kusema eti sijui marafiki zangu watakuwa kina Mo, sijui akina nani, mwanangu futa akilini mwako. Yaani wewe kitakachokukuta mwisho wako utakuwa mbaya sana, mimi nakwambia ukweli.
Au sio? Ona mnyanyasa bosi. Ha? Unampa maneno kashfa bosi wewe. Sasa mbwa wewe nakwambia, gari yangu usiguse. Usiguse gari yangu.
Mwenye kielele. Umetoa vigoko vyako ukamkalisha mama chini ukamwambia kwa mimi ni mwanaume. Nani kakutuma?
Kwa nini sina kumwambia mama?
Naona siku mbili hizi unaniingilia sana. Asa mambo yangu mimi, ukiniona nimesimama na mwanaume, ukiniona nimesimama nani? Sitaki kuja kumwambia mama.
Naenda kumwambia vizuri mama.
Nitakuja kutia makonzi Katogo. Sitaki. Sawa?
Jaribu nipige, namwambia mama.
Sasa siku nyingine nataka tena utoe maneno yako uende kumwambia mama kanisimama mwanaume afu uone nitakuonyesha.
Ndio naenda kumwambia.
Hapo hizo kelele za nini?
Bora mama umekuja.
Ehe, kuna nini?
Huyu dada mkorofi.
Kafanyaje?
Kisha yale maneno nimekuja kukwambia wewe.
Haya, kwani uongo? Haja kuona wewe na mwanamume?
Mama, uongo sio kweli.
We, sio kweli tuseme huyu mtoto mdogo. Alafu wewe huyu anajifunza nini kupitia wewe? Huyu mtoto mdogo anataka kujifunza kupitia wewe, lakini wewe ndo mharibifu wa kila kitu. Amekuona sasa. Kwa taarifa yako ninakwambia nitakukung'uta. Hiyo tabia yako sipendi. Alafu umeenda kukaa pale majirani wote wanakuona hivyo, fikirie nini? Kwa hiyo siku hizi umekuwa jeuri na tabia yako kwa sababu hivyo vidume. Utambue kwamba wewe mwanafunzi na unasoma. Umeona? Usitaki kunivuruga akili yangu. Tena sitaki hata siku moja umseme huyu. Muone vile. Sikiliza mwanangu, wala hata usijali. Kama nilivyokuambia vile vile, mfuatilie na uniambie kila hatua yake moja, umenielewa?
Sawa mama.
Haya, nenda kabadilishe nguo ndani. Mimi natoka, naenda kwa shoga yangu kule na kule jikoni kule umalizie kudeki. Na sitaki utoke hapa uende sehemu yoyote ile. Na sitachelewa kurudi. Nafikiri umenielewa.
Safi, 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 safi. Ah. Baby, mimi niwe mkweli tu. Kila siku mpenzi wangu anakuwa mpya. Unajifundisha wapi wewe?
Mwongo.
Kweli wewe sio unanicheat wewe, sasa unanicheat na mtu unapiga style unaniletea mimi. Simfanye bwege uje baby.
Hamna.
Kuna muda umenipa vitu ulinichanganya ukanivu, yaani sijui nipo duniani, sijui nipo hela, nipo kuzina najikuta sijielewi. Yapenda ungeniuliza namba yako Tigo Pesa sijui ya nini, nakutajia tu bila wasiwasi.
Mwongo, nakuja vizuri tu.
Ah, baby, uona hatari. Sasa mimi baby wangu nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nimetulia na nataka nilete posa kwenu. Nikuoe wewe wangu kabisa. Sitaki kabisa mambo kuchepuka. Na wewe ukinichiti, mimi unapojua pale posta pale.
Yeah.
Sasa natoka hapa naenda pale posta katika ile sanamu najinyonga, haki ya Mungu.
Sasa ukijinyonga baby, kesi sitakuwa kwangu.
Bora tu. Sasa mimi nitawezaje kuishi bila wewe? Yaani uniache kabisa na nakuona. Nitakufa. Lazima nijinyonge.
Usife bwana. Mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Yeah.
Nakupenda baby.
Nakupenda pia.
Basi twende bwana, sije nikakurudisha tena ndani maana hapa mimi nini kama nazidi kulegea.
Basi sawa baby. Mimi naomba unisindikize mpaka pale.
Sindikize.
Ndio.
Tukisema nikusindikize, yani kitendo cha kutoka hapa tu mpaka pale, mimi nitataka tena nikurudishe ndani. Na nikikurudisha tena ndani ujui mpaka kesho. Mimi nakuomba tu mpenzi wangu wewe.
Alafu wewe. Sawa, ngoja niende.
Nakupenda.
Nakupenda pia.